Naitwa Lutufyo Mtafya, nasimamia idara ya elimu pamoja na mawasiliano TRA katika mkoa wa Morogoro. Tuko katika ziara ya mafunzo kwa wafanyakazi pamoja na wafanyabiashara na walipa kodi kwa ujumla kuhusiana na mabadiliko mbalimbali yaliyojitokeza katika mwaka wa fedha 2023/2024. Kuna mabadiliko kadhaa ambayo tunatamani wananchi wayajue mapema ili waanze kutekeleza na hatimaye kutimiza wajibu wao ambao ni pamoja na kutimiza wajibu wa ulipaji kodi kwa hiari. Kuna mabadiliko katika sekta za usafirishaji, kuna mabadiliko katika sekta za kilimo, kuna mabadiliko pamoja na misamaha katika uzalishaji katika viwanda, lakini vile vile katika sekta ya usafirishaji kuna mabadiliko ambayo yamewagusa wananchi kwa ujumla wake, ikiwemo aina ya kodi na viwango ambavyo vimepungua katika sekta hii ya usafirishaji. Sasa hivi tunavyozungumza, viwango vinavyotozwa kwenye sekta ya usafirishaji ni viwango maalum, wengine wanaita viwango mfuto. Kwa hiyo ni rahisi sana kwenda kutoza kodi na vile vile walipa kodi kuelewa ni kwa namna gani wanapaswa kulipa kodi katika sekta hii ya usafirishaji. Lakini vile vile serikali imefanya punguzo la ushuru wa forodha kwenye vitenge hivi sasa kutoka 50% mpaka 4%, lakini vile vile imepunguza thamani ya vitenge kwa mita. Maana yake hivi sasa ninavyozungumza thamani ya vitenge itakuwa dola 0.4 kwa mita, vitenge vya pamba, lakini vitenge vya polista vitakuwa ni dola 0.36. Kwa hiyo imepungua karibu nusu ya thamani, na kupungua kwa thamani hiyo ya vitenge kwenye uthaminishaji, tafsiri yake ni kwamba serikali inataka watu walipe ushuru wa mdogo, ushuru wa ulioshuka wa forodha, na kuwezesha watu kuingiza vitenge bila wasiwasi, na vile vile kupunguza suala linalohusu uingizaji wa vitenge kwa njia ya magendo. Kwa hiyo hivi sasa tunaendelea na mkakati wa kuelimisha umma. Timu hii imeanzia Kigoma, imekwenda Mpanda, imefika hapa Sumbawanga, lakini inaelekea Songea. Huu ni mwendelezo wa uelimishaji ambao unafanyika katika nchi nzima.